Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuanzie pale Korea Kusini ambapo tunaambia kwamba rais wa Korea Kusini ameamuru kukamatwa kwa kiongozi wa chama chake. Rais wa Korea Kusini ameamuru kukamatwa kwa kiongozi wa chama chake tawala cha Handoni alipotangaza sheria ya kijeshi siku ya Jumanne usiku. Orodha ya waliokamatwa pia imejumuisha kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Demokrat Lee Jae pamoja na wabunge watatu wa upinzani. Naibu mkurugenzi katika huduma ya kitaifa pamoja na ujasusi amesema hayo. Rais alijaribu kutumia fursa hii kuwakamata na kuwafuta kazi, mkurugenzi Hojoni alisema katika taarifa hiyo. Hayo yanajiri wakati vyama vya kisiasa nchini humo vikifanya mikutano ya dharura siku nzima ya leo hii Ijumaa, huku wabunge wakipanga kupiga kura ya kumshtaki rais huyo. Hoja hiyo ambayo imepangwa kujadiliwa siku ya kesho Jumamosi itapitishwa iwapo theluthi mbili ya wabunge wataipigia kura. Upinzani una wabunge wengi katika bunge hilo lenye viti takriban 300, lakini wanahitaji kuungwa mkono na angalau wabunge 8 wa chama tawala na kupata kura takriban 200 ambazo zinahitajika ili hoja ya kumwondoa madarakani rais huyo ipite. Hayo yakiwa yanaendelea kule Korea Kusini, kule nchini Syria ambapo tunaambiwa kwamba tunaweza kuona mwisho wa utawala wa Asadi. Mtaalamu katika mahusiano ya kimataifa amesema kuanguka kwa Homs mikononi mwa wapinzani wa Syria kunaweza kuashiria mwisho wa utawala wa rais wa Syria Bashar al-Assad, kulingana na mtaalamu huyo. Profesa wa mahusiano ya kimataifa katika shule ya uchumi ya London ameiambia BBC kuwa jiji hilo, anasema, ni kituo cha neva cha serikali ya Asadi na kukipoteza kwake kunaweza kufanya mji mkuu wa Damascus kuwa lengo halisi. Uwezo wa serikali umeshushwa kwa kiasi kikubwa kabisa, hilo linawezekana na linawekwa wazi, amesema mkuu huyo. Ikiwa vikosi vya Asadi havitazuia upinzani kuchukua udhibiti wa Homs, nadhani tunaweza kuona mwisho wa utawala wa Asadi katika wiki chache zijazo au miezi michache ijayo. Rais wa Syria Bashar al-Assad ameapa kuwaponda waasi akiwataja kama ni magaidi, huko serikali yake ikijibu mashambulizi makubwa zaidi kuwahi kutokea nchini humo katika miaka ya hivi karibuni. Katika mazungumzo ya njia ya simu pamoja na mwenzake wa Irani Masoud Pezeshkian siku ya Jumatatu, Asadi alilaumu Marekani pamoja nchi zingine za Magharibi kwa mashambulizi hayo, akisema kwamba walikuwa wakijaribu kuchora upya ramani katika eneo hilo. Pezeshkian alisisitiza Irani kusimama imara pamoja na serikali ya Syria na watu, na kuongeza kuwa kuhifadhi mamlaka ya Syria pamoja na uhalifu wa ardhi yake ndio msingi wa kimkakati katika ukanda huo. Na wakati huo huo, msemaji wa Crimea pale Urusi amesema kwamba Urusi pia inafuatilia kwa makini kabisa hali ya mambo karibu na jiji la Aleppo na inachukulia mashambulizi ambayo yanaendelea kama ni shambulio dhidi ya uhuru wa nchi ya Syria. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi alisema Urusi ingependa kuona mamlaka ya Syria ikileta utulivu katika eneo hilo na kurejesha utaratibu wa kikatiba haraka iwezekanavyo. Hayo yakiwa yanaendelea kule Syria, kule nchini Urusi tunaambiwa kwamba Putin ameteua gavana mpya wa Kursk. Rais Vladimir Putin wa Urusi amemteua gavana mpya katika mkoa wa Kursk ambao ni sehemu yake kama ipo ndani ya Ukraini. Wanasema Alexander Kasheli, mwandishi wa habari ambaye ameingia bungeni mwaka wa 2003, anachukua nafasi ya Alexander Smirnov ambaye alishikilia nafasi hiyo mwezi Mei akiungwa mkono na ikulu ya Urusi. Mnamo majira ya kiangazi ya mwaka huu, jeshi la Ukraini lilifanya uvamizi wa kushtukiza dhidi ya mkoa wa Kursk na kupelekea hasara kubwa kwa Urusi. Uteuzi wa kiongozi huyo umechukuliwa na watu wengi kama ni ishara ya mageuzi makubwa katika mfumo wa ulinzi wa Urusi, hasa kutokana na ukweli kwamba kwa miaka miwili anakuambia alikuwa ni mshauri mkuu wa kikosi maalum cha ulinzi wa Urusi. Vikosi vya Urusi vimekuwa vikijaribu kuwaondosha wanajeshi wa Ukraini katika mkoa huo wa Kursk kwa miezi kadhaa sasa. Wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaripotiwa kutumwa katika mkoa huo kuisaidia Urusi kwa mujibu wa duru za kijasusi za Magharibi. Hayo mpenzi mtazamaji yanaendelea kule nchini Urusi. Moja kwa moja turudi katika ukanda wetu huu wa bara la Afrika na moja kwa moja tuende mpaka pale Mali ambapo tunaambiwa kwamba mahakama ya Mali imewaachilia wapinzani 11. Mahakama moja nchini Mali imewaachilia huru wapinzani 11 ambao walikamatwa kwa tuhuma za kula njama dhidi ya mamlaka za nchi baada ya kutoa wito wa kurejeshwa utawala wa kiraia. Chama kimoja cha mahakama hiyo na mmoja kati ya walioachiliwa huru wamesema miongoni mwa walioachiliwa huru ni mawaziri wa zamani pamoja na viongozi wa vyama vya kisiasa pamoja na asasi za kiraia ambao mnamo mwezi Machi anakuambia walisaini tamko la kulitaka jeshi kurejesha madaraka kwa raia. Watu hao walikamatwa mwezi Juni kwa kula njama dhidi ya mamlaka halali na kufanya mikutano haramu wakati walipokutana katika nyumba moja katika mji wa Bamako. Taifa hilo la magharibi mwa Afrika limekuwa kwenye mzozo wa kisiasa pamoja na kiuchumi na pia ghasia za makundi yenye silaha tangu mwaka wa 2012. Mnamo mwezi Juni mwaka wa 2022 utawala wa kijeshi ulitangaza kwamba ungerejesha serikali ya kiraia mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu wa 2024. Pale Burundi tunaambiwa kwamba mkurugenzi mkuu katika taasisi ya kukusanya mapato ya serikali amefutwa kazi na Rais Evariste Ndayishimiye na kumteua Emmanuel Mbonimakwiye kuchukua wadhifa huo. Jean Claude anatuhumiwa kuweka wazi upungufu wa kiwango cha mapato ambacho kinakusanywa na taasisi hiyo katika kipindi cha miezi 4 iliyopita. Afisa huyo alikaliliwa akitoa matamshi hayo wakati wa maadhimisho ya siku ya mlipa kodi mnamo Disemba 3. Mabadiliko hayo katika uongozi wa taasisi ya kukusanya mapato ya serikali yametokea baada ya mkuu wa Olukoni, shirika la kupambana na rushwa, kusema hivi karibuni kuwa taasisi ya OBR haiwezi kufanikisha majukumu yake kwa muda wote, itasalia chini ya mamlaka ya rais. Burundi inakabiliwa na hali tete kiuchumi mnamo miezi ya nyuma ambapo sarafu ya faranga imekuwa ikishuka thamani na kusababisha mfumuko wa bei pamoja na bidhaa. Hayo yakiwa yanaendelea kule Burundi, kule nchini Nigeria tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Bola Tinubu amewasilisha mswada 4 ya mageuzi bungeni kama ni sehemu ya juhudi zake za kurekebisha mifumo ya kifedha pamoja na kodi katika taifa hilo lenye idadi kubwa ya watu katika bara la Afrika. Mageuzi hayo yameibua upinzani mkali yakidhihirisha mvutano wa muda mrefu katika nchi hiyo ambayo imegawika mara mbili, eneo la kaskazini lenye Waislamu wengi na upande wa kusini wenye Wakristo wengi. Mswada hiyo ya kodi inalenga kuharakisha ukusanyaji wa kodi na kuifanya nchi hiyo ambayo inategemea mafuta kwa asilimia kubwa kama ni chanzo kikuu cha mapato yake kuwa ni kivutio bora kabisa kwa wafanyabiashara wa ndani pamoja na wawekezaji kutoka nje. Iwapo miswada hiyo itapitishwa na kuwa ni sheria, itapunguza ushuru ambao umetozwa watu binafsi na wafanyabiashara na pia kupunguza kodi za mapato pamoja na makampuni kutoka asilimia 30 mpaka 25 katika muda wa miaka miwili ijayo.